Yes, leo ndo ile siku ya kujua nani anakutana na nani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ratiba nzima inakwenda kutoka hii siku ya leo, lakini pia tukumbuke ya kwamba CAF waliweza kutoa marekebisho kidogo kuhusiana na namna ya mashindano yatakavyoendeshwa msimu huu, kwa sababu tunatambua ya kwamba misimu kadhaa iliyopita ukitolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika basi moja kwa moja unashushwa kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msimu huu umekuwa ni msimu wa tofauti kidogo. Wao CAF wanasema ya kwamba ukiona umetolewa klabu bingwa basi hapo safari ya kurejea nyumbani inakuwa imewadia. Hakuna kusema ya kwamba ukitolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika basi utashushwa kwenye hatua ya kombe la shirikisho. Marekebisho hayo yamekwisha kukamilika na hivyo hakuna kitu kama hicho kuweza kutokea msimu huu. Wale wa klabu bingwa basi watapambana kwenye klabu bingwa na wale wa shirikisho watapambana wenyewe kwenye shirikisho bila kuleta timu kutokea ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hii siku leo CAF wanakwenda kutaja majina ya timu ambazo zitakwenda kukutana, lakini wananchi Yanga wana hatari ya kukutana na baadhi ya timu kutokana ya kwamba Yanga watatakiwa kucheza michezo kadhaa ili kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao watacheza mchezo mmoja nyumbani na mchezo mwingine ugenini, na hapo moja kwa moja watakuwa wamekwisha kutinga kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wananchi Yanga watakwenda kucheza michezo kadhaa ili waweze kufikia kwenye hatua ya makundi, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Yanga wana uwezekano wa kukutana na baadhi ya hizi timu ambazo zitaanzia hatua ya pili ya kuweza kufuzu hatua ya makundi. Yanga kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda kukutana na Pyramids FC kutokea pale nchini Misri, klabu ambayo inatajwa kumchukua mshambuliaji wa wananchi Yanga Fiston Kalala Mayele. Lakini pia wananchi Yanga huenda wakakutana na Wydad Athletic Club kutokana na kwamba wao Wydad Athletic Club wataanzia hatua ya pili, na kanuni ya mashindano haya ni kwamba wale wanaoanzia hatua ya pili hawawezi kukutana wenyewe kwa wenyewe, ni lazima wakutane na timu ambayo inatoka huko chini ili kuweza kupambana kuweza kufika hatua ya makundi, tofauti na hizi timu 10 ambazo zitaanzia hatua ya pili ya kusaka kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga anaweza akakutana na Al Ahly kutokea nchini Misri ama akakutana na Esperance de Tunis, lakini pia kuna Mamelodi Sundowns, bila kusahau Atletico Petro de Luanda. Hizi zote zinakwenda kuanzia hatua ya pili ya kuweza kufuzu hatua ya makundi, tofauti na wananchi Yanga. Lakini uongozi wa Yanga wanakwambia wao wako tayari kupambana na yeyote ile ili mradi waweze kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na tutambue ya kwamba msimu uliopita wananchi Yanga waliweza kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania kwa kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ina maana ya kwamba wananchi Yanga wanaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha msimu huu wanafika mbali zaidi au kuchukua kabisa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kila kitu kinawezekana. Ebana, tusubiri na tuone wananchi Yanga wanakwenda kupangiwa na nani kwenye hatua ya kufuzu kuingia kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ebana, ni hayo tu ambayo tumeweza kukuandalia hii siku leo, lakini ifikapo saa 7 kamili za mchana basi moja kwa moja tutakuwa live hapa kukuletea upangaji wa makundi ya kuingia kwenye klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24.